Sasa hii video itakupa mwongozo wa namna gani utaweka mafuta ndani ya Royal Q yako. Kwa hiyo kama huna mwongozo au hujui namna ya kuweka mafuta ndani ya Royal Q yako, basi hii video itakupa mwongozo mzuri ukiufuatisha na utaweza kufanikiwa kuweka mafuta yako ndani ya Royal Q au kwa jina lingine gas fee tunaita. Kwa hiyo kuna taratibu za kufuata. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili uweze kuweka mafuta utafungua katika application yako ya Royal Q, utaigusa application yako ya Royal Q ambayo mimi kwangu ni hii hapa. Kwa utaigusa, ukishaigusa utasubiri ifunguke vizuri. Ikishafunguka utagusa hii sehemu iliyoandikwa asset, utagusa hapo palipoandikwa asset. Ukishapagusa hapo, utakuja utagusa hii sehemu iliyoandikwa deposit, utagusa hapo deposit. Ukishagusa deposit, zitatokea network tatu. Kuna network tatu hapa Royal Q ambazo zinatumika katika kudeposit USDT. Network ya kwanza ni TRC20 ambayo ni Tron TRC20 hii, ambapo minimum deposit yake ni dola 30, kuanzia dola 30 ndio inakubali kudeposit hapa kwa kutumia hii network ya TRC20. Lakini kuna network ya pili ambayo ni BNB Smart Chain BEP20, ambapo hii minimum deposit yake ni dola 20. Kwa hiyo hapa kuanzia dola 20 ndipo utakapoweza kudeposit, ndio inaruhusu kudeposit Royal Q kuanzia dola 20 kwenda juu. Lakini kuna network nyingine ya tatu ambayo ni Polygon, ambayo hii Polygon ina minimum deposit yake ni dola 10. Kwa hiyo hii ndio ina minimum ndogo deposit ambapo ni dola 10. Kwa hiyo TRC20 kuanzia dola 30 kudeposit. BNB Smart Chain ukitumia network hiyo ni kuanzia dola 20 kudeposit, lakini kama utatumia network ya Polygon basi ni kuanzia dola 10 kwenda juu. Sasa inategemea wewe unataka kuhamisha kiasi gani cha dola. Sasa kama ni dola chini ya kama ni dola 30 basi utatumia hii ya TRC20. Lakini kama ni dola 20 utatumia hii ya BEP20 kama ni dola 20 kwenda juu. Lakini kama ni dola 10 kwenda juu basi utatumia hii ya Polygon. Sasa mimi nataka kudeposit dola 10 tu, kwa hiyo network ambayo mimi inanifaa ni hii ya Polygon. Kwa hiyo hii ndio inaonifaa mimi. Kwa hiyo nitaitumia hiyo kudeposit dola 10 tu kwa ajili ya kuweka mafuta. Kwa hiyo nitatumia hiyo Polygon. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya nitagusa hii Polygon, nitaigusa hapo mstari ulipoelekeza. Nikishaigusa itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, nitakuja nitakopi hii address, ambayo hii address ndio nitakayokutumia ku withdraw pesa huko ninapoenda kuitoa. Kwa hiyo nitaikopi. Kwa hiyo nitagusa hivi vidubwasha viwili ili ni copy. Lakini cha kuzingatia, unapo copy address, kama umecopy address ya Polygon, basi kule kwenye ku withdraw hakikisha una withdraw kwa network hii hii ya Polygon. Hicho ndio kitu cha kuzingatia sana, yaani ni point ya msingi sana. Unapoenda ku withdraw, hakikisha unapoweka address, hakikisha kwamba ile network ya ku deposit uliyoitumia ndio hiyo hiyo inayotakiwa utumie kwenye ku withdraw. Usije ukabadilisha hizi network zisiende tofauti, ziendane. Kwa kama ni Polygon inaenda kwa Polygon, kama ni TRC20 inaenda kwa TRC20, kama ni BEP20 basi inaenda kwa BEP20. Kwa hiyo tufanye hapa ili uweze kuona kile tunachokiongelea. Kwa hiyo tutakopi hii address ya Polygon. Tukisha copy tutarudi mpaka hapa Binance. Kwa sasa hapa tutafungua Binance yetu. Kwa utafungua Binance hapo, utagusa Binance. Utagusa Binance itafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, tutakuja tutagusa hii sehemu iliyoandikwa wallets. Utagusa hapo wallets. Tukishagusa wallet, sasa hapa inategemea pesa zako ziko wapi. Kama ziko hapa funding, basi utagusa funding. Kama ziko hapa spot, basi utagusa spot. Sasa asilimia kubwa wengine wanaziweka hapa funding, zingine zinakuwa ziko hapa spot. Sasa inategemea wewe za kwako ziko wapi. Sasa mimi hii za kwangu ziko hapa spot. Kwa hiyo nikigusa spot ikifunguka nakutana na hii dola 50 iko hapa spot, dola 50 iko hapa spot katika soko ile la spot, wallet ya spot, spot market, spot wallet iko hapa. Sasa cha kufanya Natakiwa sasa ni withdraw. Kwa hiyo nitagusa hili neno withdraw. Kumbuka hapo nimegusa hapa spot kwa sababu hela iko hapo. Kwa hiyo sasa na withdraw, nagusa hili neno withdraw, nagusa hapo withdraw. Nikishagusa withdraw inafunguka. Sasa na withdraw kitu gani? Na withdraw USDT. Kwa hiyo nitagusa hili neno USDT, maana hizo USDT dola ndizo nazo the withdraw. Kwa hiyo lazima niguse USDT. Kwa hiyo unaweza kugusa USDT hiyo hapo au hii hapa, ili mradi tu ni USDT. Kwa hiyo mimi nitagusa yoyote tu kati ya hizo. Kwa hiyo nitagusa USDT. Nikishagusa USDT ikifunguka hivi, natumia network gani? Natumia crypto network ya crypto. Kwa hiyo nitagusa hapa send via crypto network. Kwa hiyo nitagusa hapo, ikishafunguka nitakuja nitapaste ile address yangu hapa, ile niliyoicopy kule Royal Q. Kwa hiyo nitaipaste hapo. Nikishaipaste hapo nitagusa hapa kwenye kuchagua network. Kwa hiyo nitagusa hapa, nitagusa hapo. Nikishagusa hapo itatokea network nyingi. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye ile network ambayo kama nilivyowaelezea mwanzo, ile ambayo nilitumia kule ku deposit. Kwa hiyo nitagusa hii Polygon kwa sababu ndio network ambayo ndio address ambayo nimeichukua kule. Kwa hiyo ni address ya Polygon. Kwa hiyo lazima kwenye ku withdraw niguse network ya Polygon. Kwa hiyo nitagusa hiyo Polygon. Nikishagusa Polygon nitakuja kwa hiyo nitaigusa Polygon kama hivyo. Baada ya hapo, hapa nitaandika kile kiasi, nitaandika $10 hapo kwenye minimum $10, nitaandika tu $10, nitaandika $10. Nikishaandika $10 nitakuja nitagusa withdraw. Kwa hiyo nitagusa hapa chini hapa palipoandikwa withdraw, hapo mshale ulipoelekeza. Kwa hiyo nitapagusa hapo. Nikishapagusa patafunguka hivi, nitakuja tena nitagusa confirm, nitagusa confirm. Nikishagusa confirm patafunguka hivyo, kisha nitagusa, mimi natumia security ya authenticator, kwa hiyo nitagusa hii authenticator app ili nikachukue kodi kwenye authenticator app. Kwa hiyo nitapagusa kama hivyo, kisha nitaenda kwenye application yangu ya authenticator ili niweze kuchukua kodi, nitazikopi, kisha nitarudi hapa nitazipaste hapo. Nikishazipaste nitakuja nitagusa hapa kwenye email, nitagusa kwenye email, kisha nitaenda kwenye Gmail yangu ili niweze kuchukua kodi ya Gmail. Nitakuja hapa nitachukua kodi ya Gmail, nitaikopi. Nikishamaliza kuikopi nitarudi hapa Binance, kisha nitaipaste hapo. Basi mpaka hapo $9 ndizo ambazo zitaingia ndani ya Royal Q. Kwa hiyo wanakata $1, na feeling kama dola moja, dola moja kitu kama hicho. Wanakata kama $1, kwa hiyo zitaingia kule kama $9 au $9 na katika hii network. Kwa kila network pia ina fee yake, ina transaction fee yake. Sasa twende kwenye Royal Q ili tusubirie hizi dola zetu kwamba zitafika ngapi. Kwa tunarudi hapa Royal Q, tuna close hapo, tunasubiri. Sasa network ya Polygon huaga withdraw, yani pesa haifiki haraka, yani tofauti na hizi zingine kama tunavyoona hii TRC20 huaga ndani ya dakika 2 tu hela inakuwa imeshaingia, yani sana sana ni dakika 2, ila hii sometimes inachukua mpaka dakika 5, sometimes mpaka dakika 8, huwa kidogo inachelewa, lakini pesa itafika. Kwa hiyo tusubiri ili iweze kufika. Kwa hiyo nitapause kidogo hii video ili kusubiri hiyo hela ifike, ili ikishafika tuweze kuona kwamba imeshafika kiasi gani. Yes. Sasa pesa zetu zimeshafika, dola zetu, na kwa kweli network hii ina makato madogo sana. Yaani kwenye $10 wamekata vipoint tu, maana imefika dola 9.9. Kwa hiyo kwa kweli network ambayo ni nzuri sana. Kwa hivi ndivyo tunavyotoa pesa Binance kuzipeleka Royal Q kwa ajili ya mafuta, lakini pia unaweza ukatumia pia kudeposit hata zaidi ya hiyo $10 na mambo yakawa safi kabisa, sababu makato yake pia ni kidogo sana. Kwa hiyo karibuni tuzidi kujifunza zaidi.